Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, DSG, Moderator, our Reverend, all the protocols observed. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwangu leo ni furaha kubwa kwa sababu our Deputy President umeweza kututembelea leo na ukakuja tuabudu Mungu pamoja. Watu wa Kayole, they do not take it for granted. Wanajua ni heshima kubwa umewafanyia because there are many other churches. There are many other churches that had invited you today, lakini uliamua ukuwe na sisi leo. Kwa hivyo asante sana na tunakupenda. Your Excellency, tunajua hatufai kuongea mingi, hawa vijana walisema tusiongeage sana na tunawaheshimu. Isaia 10 verse 1 inaongea kuhusu sisi wenye tumechaguliwa, wenye tunaenda bunge, MCA, MP, senators, kutengeneza sheria. Mimi I'll still nitakuwa nafuata hiyo, nikisikiza waseme hapana, wenye walinipatia kazi nitakuwa nasema hapana. Wakisema niseme ndio, nasema yes, kwa sababu hawa ndio wametupea kazi. Moderator, nimesikia lazima tukue na wakati tunaweka hawa ministers kwa ratili, lazima tuangalie wenye hawana kiburi, wenye wanakuja kuserve wananchi, wenye hawatakuja kutapikia wananchi, wenye wataheshimu kila mmoja wetu. Kwa hivyo mimi kama mjumbe wa Embakasi Central, mimi nakuhakikishia wakifika bunge, wenye wamekuwa na kiburi, mimi sipitishi. Wenye hawana heshima na raia, mimi sipitishi. Na nitasikiza sana vile watu watasema, kwa sababu nyinyi ndio mliniweka kwa hii kiti. It is not because ati mimi ndio mwerevu sana kuliko watu wa Embakasi Central. It is not because that I'm the richest, but it's by God's grace. Mkasema ni wa represent. Na so maoni yenu nitakuwa nasimama nayo. Your Excellency, wakati serikali ilitengenezwa mlikuja hapa Kayole kama the first, I think the first constituency, mkiwa na the president kutufungulia shule iko hapa Komarock. Na wakati tulikuwa tunafungua, raia ama the people that I represent wa Embakasi Central waliongea maneno ya barabara mbili tatu ya Kayole na ya Komarock. The president promised that it will be done within 6 months. It is less than 10 kilometers. Nimekuwa nikifuatafuata huyo minister hata kama ako nyumbani sahii. Nimemfuata bado, hata kama niko budget committee, inafika mahali tunachengwa. Na hiyo ni kitu moja inafanyanga wananchi wanakasirika. So mi naomba in case wakati mnapatana na president tunaweza mkumbusha hiyo, although bado nikiwa kwa budget as a member of budget committee nasukumana nayo ndio nifanye nini, ndio ikuje imaliziwe hiyo maneno yake. Your Excellency, hapa Kayole tuko salama, wananchi wako salama, lakini makasiriko inakuwa mingi, sio kwangu, kwa wananchi. Ukiangalia saa ingine tunajiuliza ni nini inaendelea, lakini ukiangalia kutoka juu mpaka hapa chini, makasiriko kwa wananchi inakuwa mingi. Ukijaribu kufuata, pia mimi mwenyewe sielewi makasiriko ni ya nini, lakini tunaomba labda Mungu na wale watu wa Mungu watatuombea hii makasiriko ipungue. Lakini kama hapa kwetu Nairobi, Along the riverine, wakati tulikuwa tuna campaign, watu walikuwa wamejenga, walikuwa na nyumba, walikuwa wananchi all over Nairobi, wako na approval kutoka kwa county government, wengine wako na title deed, wengine bado walikuwa wanalipa land rate kwa Nairobi County Government. Wakati wa kubomoa, hao watu walibomolewa wote, wakalipwa 10,000. 10,000 unashangaa ni ile land rate amelipa, ni ile pesa alilipa ndio apate approval, ama ni shamba yake analipwa. So wakati unapatana na watu wamekasirika, unapata makasiriko ni mingi. Na pia mimi nikiwa mjumbe, one, my constituency ikiwa one of those affected, hata siwezagi kusimama kuongea na wao kwa sababu nashindwa naenda kusimama niwaambie nini. Mimi ndio mbunge ya serikali, nyumba zimeenda, pesa walikuwa wanalipa kwa serikali, na mimi ni mjumbe ya serikali, nisimame nimwambie nini? Naamua tu ni nyama, lakini kwa sababu nimeona nafasi ndio nimeamua acha nikuambie. Ndio in case ukipatana na watu wamekasirika, usiulize wamekasirika kwa nini. Hiyo ni moja. Hiyo ni moja yenye inaweza fanya wakasirike, na kwa sababu nilisikia ukiwatetea ukisema wale wako na title, wale walikuwa na hizo allotment, wale walikuwa wanalipa land rate walipwe kulingana na ile value ya ile mahali walikuwa wananchi. Na wakati we campaigned, wakati tulikuwa tuna campaign in Nairobi, we said there will no longer be demolitions. Hata kama zitakuwa human. Good, ni human. But 10,000 hapa Kayole single room ni 4,000. Mwenye anakukodesha anataka ulipe nyumba mwezi moja na deposit ya miezi 2. Yeah, yes, ni 12,000. Umepewa 10. Sasa umeenda na so hapo, Your Excellency, utuangalilie. Halafu pia Nairobi tunaendelea mzuri, lakini haiendi mzuri. Juzi umeona watu 42 hapa Kwale ati wametupwa hapo. Kienda kusikiza, nasikia watu wengine wanakuja na story ati hii ni kitu ilikuwa ina happen kutoka 2022 mpaka wa ukiongea watu wanasema unakosea. Tukisema watu wengine wamelala kazini, unasema unaabua unakosea. But shida moja ni administrative boundaries ya Nairobi County. A constituency should have a sub-county mwenye ni DCC. Saa hii DCC wa Embakasi Central ako na constituency ngapi? 4. Ako na constituency 4. Lakini tukienda huko nje DCC ako na constituency moja. Saa hii tukiwa tumekaa hapa, makosa ikifanyika Soweto, huko ni Embakasi East, inasemekana ni Kayole kwa sababu wako na OCPD mwenye yako Kayole. Ikihappen huko Mihango, makosa inaenda wapi? Kayole. Ikihappen huko Morem Kasarani, inakuja wapi? Na mimi I can assure you, Kayole ilibadilika na Kayole ni mzuri, na hii maneno yote isipokuwa ni hawa watu wa media wenye wanakatanga kuangalia na kufuata hiyo story imetoka wapi, ama pia hawajui boundaries mahali ziko. Kayole tumekaa sana bila hizi vitu bayabaya. Ngai nĩambĩrĩirie gũkoma gũkũ gwitũ. Eh? Si Reverend amesema hivyo? Kwani nyinyi hamkubaliani na hiyo? Hamkubaliani na hiyo?
So Your Excellency, hiyo maneno ya administrative boundaries, sana sana ya administration na ya polisi, tuangaliliwe sana because hiyo ndio inafanya maneno ingine ina happen na hata watu hawajui. Maneno ya pombe, pombe mbaya, the illicit brew na drugs. Mimi nashukuru wananchi wa Embakasi Central, hasa najua leo ukikuja haujapata vijana wamelala huko kwa mtaro ama nini, ni kwa sababu huku tumeshikana, tumekubaliana, hiyo hatutaki, na imeenda iko chini. Hata wenye walikuwa wanatusumbua ni hii kanisa PCEA Macedonia. PCEA Macedonia, hiyo ndio iko area yenye tulikuwa tunasumbuliwa kidogo, hata wakati walifungua hiyo kanisa, na ndio nilikuwa na insist kuja hiyo kanisa, isipokuwa ni vile nafasi ilikuwa dogo, tungekuwa huko leo, lakini washirika wako huku. Ile kazi PCEA Macedonia wametufanyia area ya Matopeni, maneno ya safeguarding our boy child, our girl child, illicit brew na drugs, hiyo area ya Matopeni, hii kanisa Reverend mmetufanyia kazi kubwa. I know there is an elder Karoki, Elder Karoki, tulikuwa tuna compare notes na yeye ile tamu nyingine mkianza kanisa on daily basis. Sasa hapa sijui imekuwa nini, sijui nimekuwa nini, but mi nawashukuru na tutaendelea nayo. We know unasukumana nayo, you want to save a generation, we are there to support you. Sitaki niseme mingi na kwa sababu umeniangalia aje kama kuna kitu nimesahau. Nataka niseme tumeshukuru, tunakufurahia. We will continue supporting you, supporting the government yenu na President William Ruto, lakini tuangalie hawa wananchi. Saa ingine ukisikia MCA, MP wanaogopa kwenda ground, sio kupenda kwao, ni vile maneno iko, hii makasiriko iko ground inatupeleka, unaona mjifiche. Na mimi nawaomba tafadhali, kama nimewakosea mimi msinikasirikie. Kama nimewakosea mimi msinikasirikie, na naomba tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo hiyo, Your Excellency, ya manyumba ya nini utatusaidia. And because of time, nataka ni introduce MCAs, hata MP nitawa introduce. Alafu MCAs kuna ombi mlikuwa mmeniomba, tumesikizana. Waithira anajua, Waithira unajua, kama uko na kitu ulikuwa unataka kusema, si utasema? Si afadhali ni kuintroduce alafu uende useme vile unataka kwenda kusema. Asanti. Na tafadhali watu wa Kayole, sisi si wachoyo. Ama sisi ni wachoyo? Tuwapee tu makofi. Sio wote, mmoja mmoja. Nikiita mmoja makofi mzuri. Kwanza naanza na MCAs wa nje ya Nairobi County. Tuko na MCA Beth Waito kutoka Nyandarua. Pigieni yeye makofi. Tuko na Karo Jarara kutoka Nyandarua. Makofi. Tukuje hapa kwetu Nairobi County, tuanze na makofi ya MCA wa area, Honorable Mofaya. Makofi. Tukuje twende kwa Honorable Patrick Daktari wa Maringo Hamza Ward. Makofi. Honorable Cecilia Wairimu, nominated MCA. Honorable Joyce Muthoni from Komarock, nominated. Honorable Chris Mtumishi, Komarock Ward MCA. Makofi. Honorable Waithera Chege, Minority Leader, Nairobi County. Honorable Kawaithira Mwangi. Kawaithira, ako wapi? Oh, uko hapo. Kutoka Githurai 44, asante sana. Honorable Peter Wahinya, Simba mwenyewe wa Pangani. Martin Jambi. Yeah? Martin Wailovi, No, Martin Wairovi kutoka Morem Ward, makofi. Na kuna Martin Igine Jambi Dandora 3. Makofi. Sospita Mombi, huyu ni elder wa PCA. Na huku simama wakati pia elders walikuwa wanaambiwa wasimame. Pigieni yeye makofi wa Roysambu Ward. Honorable Kimani Mugo, Zimmerman MCA, makofi. Mark Vega, Hospital Ward MCA, pigia makofi. James Kimondo, Mukuru kwa Njenga, MCA yako wapi? Pigieni yeye makofi. Alafu wa mwisho nimesema James Koria. No, relax, relax. Nimeuliza hata sijaitana. Unajua nimekaa chini nikafikiria nikaona nilikuwa nimeona Koria na nataka kujua nani alikuwa anaandika hii karatasi sababu sioni James Koria kwa hii karatasi. Haya, MCA wetu wa Matopeni Spring Valley Ward, James Koria, makofi. Wachira Wairia, MCA Kayole North Ward. Na sababu naweza kuwa nimesahau mwingine. Ini MCA nimesahau, tafadhali simama. Kama uko. Tuwapigie makofi MCAs wote. Nataka pia niombe pia MPs nisiwape nafasi ya kuongea. Kakuja kuja sema jina. Kujitaja jina, kukaa chini. Oh, nitaje. Haya, James Gakuya, Embakasi North MP. Tuko na Jane Kihara, member of Parliament Naivasha, makofi. Tuko na Samuel Parashina, Kajiado South MP. Tuko na Triza Wanjiru, nominated MCA. No, nominated MP from Kiambu County. Wewe pigia Wanjiru makofi. Wivu ni ya nini? Nikiangalia naona tuko salama. So hatuna mengi, tumeshukuru. Na kwa sababu Gen Z haijanipiga, mimi ni washukuru. I know. Mimi ni kuwashukuru. Kazi yetu kubwa leo ni kukaribisha mgeni wetu wa heshima, na mimi nataka tumkaribishe na ngemi ithano cia kahĩ na tukorwo turugamite atimia. Karibu Your Excellency, ngemi ya Your Excellency Rigathi Gachagua. Moja, mbili.